Ebana, Konde Boy Harmonize anataka kwenda kuwawakilisha wananchi wa Tandahimba kule bungeni 2025 kwa mwenyewe ambavyo wamedai. Sasa mwimbaji na star wa mziki wa Bongo Flava Rajabu Abduli Kahali, wengine wakimfahamu kwa jina la Harmonize, ambaye kwenye mtandao wa Instagram anatumia kama Harmonize_TZ, ametangaza rasmi dhamira yake ya kwenda kugombea ubunge kwenye jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara, ambako tunatambua huyu msanii wetu ndio ambako asili yake imeanzia, yaani ndiko ambako amezaliwa. Kabla ya kuongea na moja ya chombo cha habari hapa nchini na kuthibitisha dhamira yake hiyo, Harmonize aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba Tandahimba Member of Parliament 2025 inshallah Oktoba CCM oye, akaongeza na hashtag ya Samia mitano tena, akimaanisha kwamba Tandahimba Member of Parliament ni mbunge, yani ni moja ya member ama wahusika ambao watakuwa wanahusika kwenye bunge la Tanzania 2025. Na nitakukumbusha tu mwaka huu tunategemea kufanya uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais kwa pamoja. Itakumbukwa Oktoba 15, 2019, Harmonize ambaye kwa sasa ana hit na nyimbo yake mpya ambayo ni wa Best Couple alitajwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliweka wazi kuwa anatamani mwimbaji huyu ambaye ni Konde Boy akagombee ubunge katika jimbo la Tandahimba, ingawa Harmonize hakuonyeshwa kama sana alikuwa amevutiwa na wazo hilo, hivyo akaamua kujiweka pembeni. Lakini this time around tunakuja kuona jamaa kama anapigilia msumari au kuna watu ambao wanampressurize lazima ugombee kwa sababu sisi tunakujua wewe na umetuwakilisha wa Makonde vizuri sana. Hayati JPM alinukuliwa kwa kusema kuwa lakini nampongeza sana Harmonize, sijui anatoka jimbo gani. Tandahimba, mbunge wa kule ni nani? Katani. Ningetamani sana Harmonize aende akagombee kule awe mbunge wa Tandahimba. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo yalitolewa na hayati Dr. John Pombe Magufuli kipindi cha uongozi wake, amlaze mahali pema huko Mungu aliko bana. Harmonize anataka kwenda kuiandika historia katika jimbo la Tandahimba. Sijui kama wananchi watampitisha au itakuwaje, lakini naamini kwa sababu watu wanampenda, wa Makonde wanampenda, ndio maana kuitumia fimbo yeye kwenda kushinda ubunge. Bana, kama unakaa Tandahimba tegemea kuwakilishwa na Harmonize 2025 bungeni. Kwa hiyo kama kuna kero zako, naamini hata kwenye muziki anaweza kuziwasilisha.